Taarifa inatuambia kwamba Simba tayari imerejea nchini kutoka Botswana ilikokwenda kulazimishwa suluhu na wenyeji wao Jwaneng Galaxy katika mechi ya ligi ya mabingwa Afrika hatua ya makundi, huku taarifa tamu kwa mashabiki wa klabu hiyo ni kwamba ni kusainishwa kwa winga anayejua kufunga na kuasisti aliyekuwa akiwaniwa pia na vinara wa ligi kuu Yanga. Bwana, hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe basi nakuomba fanya hivyo, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Tunaambiwa Benchika aipiga bao Yanga, abeba winga. Winga aliyesainishwa mkataba wa miaka miwili baada ya benchi la ufundi chini ya kocha mkuu mpya Abdelhak Benchika kuridhia ni Ladaki Chasambi anayekipigia Mtibwa Sugar akiwa amepandishwa msimu huu kutoka timu ya vijana wa umri chini ya miaka 20 inayoshiriki ubingwa wa ligi inayoshikilia ubingwa wa ligi ya umri huo kwa msimu wa 5 mfululizo. Habari za uhakika ambazo pia tunazo ni kwamba ndani ya Mtibwa zinasema kwamba Simba imekubali kununua mkataba wa miaka miwili aliokuwa nao Chasambi na klabu ya Mtibwa, kisha Fasta ikamalizana na mchezaji bora huyo wa under 20 2023 ili dirisha likifunguliwa tu aanze kukinukisha Msimbazi. Haya bwana, sawa. Lakini pia tunaambiwa kwingineko, Nzengeli ya watoa hofu Yanga anika kila kitu. Ni kwamba tu Yanga inajiandaa kupaa zake kwenda Ghana kuwahi pambano la tatu la kundi D la ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Medeama, huku nyota mahiri wa timu hiyo Max Nzengeli akiwatuliza mashabiki wa klabu hiyo baada ya timu kuambulia pointi moja tu kwenye mechi za michuano ya CAF hadi sasa. Hata hivyo, kwa kujua mashabiki wa Yanga ni kama wamekatwa timu kwa kuona timu yao ikiwa inaupiga mwingi uwanjani mbele ya wapinzani na kushindwa kuibuka na ushindi, kiungo mshambuliaji Max Nzengeli amewatuliza kwa kuambia wameshajua walipokosea na wanajipanga upya kuwapa raha. Pia Maxi ameonyesha kujutia kukosa kiwango kizuri kwenye mchezo huo wa juzi, akisema bado hajakata tamaa, lakini anasema anaamini timu hiyo ina nafasi ya kusahihisha makosa kwenye mechi mbili hizo zijazo dhidi ya Medeama ya Ghana kabla ya kuisubiri kufunga hesabu mwakani ili kujua hatima ya kutinga robo fainali. Namna hiyo. Haya bwana, subiri tuone kwamba mambo itakuwaje. Lakini pia tukimaliza na hapo, tunaambiwa meneja habari na mawasiliano ya Simba Ahmed Ali amesema timu hiyo inarejea kambini leo Desemba 4 kuanza maandalizi ya mchezo unaofuata hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Wydad Casablanca utakaopigwa Desemba 9. Sasa nukuu anasema Wydad imepoteza mechi mbili za mwisho, lakini hii haitupi nafasi ya kwenda kichwa kichwa, kwani Wydad ni sawa na mnyama mkali aliyesinzia, huwezi jua ataamka saa ngapi na ataamkia kwa nani, amesema Ahmed Ali. Na kuongeza kuhusu mipango yao ni kwamba sisi tunapaswa kujilinda na kujiandaa pia. Tunapaswa kujiandaa kiamini tunakwenda kucheza na mpinzani mgumu, tunaenda kucheza na mpinzani mgumu, tukimkuta bado amelala fresh, tunapita naye, tukimkuta ameamka tunakomaa naye. Mimi sina la ziada bwana, asante na kwaheri.